Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Lakini wakati mchakato huo unaendelea, aliyekuwa katibu wa zamani ya klabu hiyo Mwina Seif almaarufu kama Kaduguda alizua taharuki ambayo wanachama wa klabu hiyo waliweza kuzua mtafaruku. Taharuki hiyo ilikuwa ni baada ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Boniface Lyamwike kutangaza awali wagombea, kutangaza awali wanachama walioingia katika ukumbi huu ambao watapiga kura ni 1720, lakini baada ya muda akaja akasema kwamba wagombea nane wameongezeka, wamefikia 1728. Hapo ndio taharuki ilipoanza baada ya Kaduguda kuinuka katika kiti alichokaa na kwenda meza kuu ambako alikuwepo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Boniface Lyamwike kwenda kulalamikia na kudai kwamba idadi ya wanachama haikuwa hiyo 1720 bali ilikuwa ni 1466 ambayo ilitakiwa kupiga kura na sio idadi hiyo ambayo alitaja mwenyekiti. Taharuki hiyo ikazuka na kufikia paka baadhi ya maofisa usalama, yani mapolisi, kuweza kumtoa nje ya ukumbi huu. Lakini baada ya muda kutoka nje ya ukumbi, nafikiri kuna mambo fulani aliweka sawa, hakarudi. Wale wanachama ambao walikuwa wanampigia yowe la kumzomea kwa taharuki hiyo ambayo ilikuwa imeanza kwa muda mfupi. Wakati anarudi, Mwina Seif Kaduguda alipiga makofi pia, wanachama hao wao wakaanza kupiga makofi na kumpongeza kwamba akubaliane na idadi hiyo au akidi hiyo ya wanachama ambao imetangazwa na mwenyekiti kufikia 1720. Lakini sasa tunavyoona hapa ni ukumbi mzima umetulia na Mwina Kaduguda amerudi na taharuki hiyo imeondoka na Mwina amekubali wagombea ambao wanachama ambao wanatakiwa kupiga kura ni 1728 kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Boniface Lyamwike. Endelea kuangalia MCL Digital, tutakupa mengi zaidi ambayo yataendelea kutokea eneo hili.
Wana Simba, utulivu jamani.